Mimi biashara ni sifuri tu.
Maskini, pole. Mimi nilijua toka tunaingia ndani kwamba huwezi kufanya chochote, na ndio maana hata sijavua nguo.
Jogoo hapandi mtungi mama e. Jogoo hapandi mtungi mama o.
Nimechoka hata kukwambia pole.
Hata mimi pia nimechoka kusikia. Hivi ya mapenzi yetu yana maana gani?
Nivumilie.
Nimevumilia mangapi Butua? Nimevumilia umeoa mwanamke mwingine. Sijui kuchita hata siku moja. Eh? Yote ni kwa sababu nilijua maisha yalihitaji kile kitokee kilichotokea. Sasa hii hali ikiendelea nitahudumiwa na nani?
Usinune basi shoga yangu. Hapa nimekuja kwa wema tu.
Nakusikiliza.
He? Unanisikiliza wakati umetunisha mashavu hivyo? Kama unanyanyua vyuma. Legeza basi. Unajua wewe mzuri. Huyo sasa ndo nyadundo wangu, nimemfahamu. Alafu sikiliza sasa shoga yangu. Mtaalamu amekumbushia lile swala. Unajua siku gani shoga yangu? Chelewa chelewa utakuta mwana sio wako.
Hapo nilikuwa na ratiba leo.
Changamka shoga yangu, mwanaume kwa pani. Anukie muda wote harufu yako. Sasa wewe chelewa. Nakwambia.
Nafua mwenyewe, pita napita mwenyewe, yote ni wewe, yote ni wewe.
Karibu mchumba.
Asante.
Kijana wangu. Aika mrudi.
Nafurahi kufahamu.
Semeni. Yaani bado namuona Butua hajakaa kwenye mstari. Na kama akiendelea hivi, lazima tumwambie afanye kila mwanamke anayemuona amuone kama kinyama.
Yaani wewe shoga yangu, ipo siku utasema hadi iko kidude chenyewe kinyofolewa baki nacho. Acha wivu.
Majuzi ametoka usiku ameniacha nimelala. Alafu ananiambia alienda kwa Kisoda kushughulikia kesi ya wanawake zake. Yaani sikumuelewa hata kidogo. Mbona umekata?
Poa babu, mashuka kwa.
Wala shuka wewe. Maji madata mzee. Wewe tangu lini ukanunua shuka?
Unachukuliaje mwanangu? Kwa mimi nifue afu uje pake jana basi ndio? Oa, kuchangia kichumba kimoja isiwe sababu mwanangu. Unakoelekea kutanishinda. Tena mapema mno.
Sikia, wewe nipe shuka, mimi kesho nitanunua mengine.
Shemeji, siku nyingine ukija uje na shuka. Na mwazima shuka langu mara moja tu. Na kama umekuja unaumwa afu umekuja hivyo hivyo, shuka langu likija na rangi nyekundu hili, unalilipa jipya.
Achana na shoga yangu madeni. Twende.
Oa babu, ulipii kodi peke yako mwanangu. Toka nataka nivae nikazurure.
Kwa si unajua nipo na shemeji yako. Kwa sema unataka nguo gani nikuletee?
Unasikia mbili mwanangu. Tunachelewa mshikaji wangu.
Oa shemeji, toka nivae kwa chumba tunalala wawili. Usikae kama umefika huko kumaliza kazi uondoke.
Kwa hiyo utakuja lini?
Ukipata chumba chako utaniambia. Haya shoga yangu, mimi ngoja niende nikamtengeneze huyu bwana.
Vigezo na masharti.
Kuzingatiwa mama.
Poa baba.
Haya.
Semeni. Samahani kwa kushtukiza.
Usijali shemeji.
Naweza nikaingia chumbani kwako?
Chumbani kwangu mimi? Unajua shemeji, mimi nina chumba kimoja. Alafu wewe ni shemeji yangu. Kwa hiyo sio maadili yani kukaa chumba kimoja tukazungumza.
Utanikuta chumbani.
Umeanzisha mchezo. Je, utauweza?
Nimetoka kwenye ukoo wa Ronaldinho. Ndio maana wananiita Mourinho. Michezo yote naicheza. Shika funguo babu. Wewe kama ulikuwa unataka kupiga sana, ongea na guest. Ili ghetto ni la kwetu sote.
Au hujui sheria za kuchangia mageto? Unapiga kimoja, mtoto anaondoka. Unataka uanze kukesha, eh? Mwanze kuhadisiana stori za ndoa kwenye mageto ya kuchangia? Haina hiyo.
Basi sawa, ngoja tuanze mchezo.
Ah, winga namba 8. Huo ndo mchezo sasa.
Semeni, siwezi kufanya chochote. Samahani kwa kukusumbua. Yaani nimekataa kona, nimekubali penati. Ndio yale yale. Yaani mimi biashara ni sifuri tu.
Maskini, pole. Mimi nilijua toka tunaingia ndani kwamba huwezi kufanya chochote, na ndio maana hata sijavua nguo.
Jogoo hapandi mtungi mama e. Jogoo hapandi mtungi mama o.
Babe, unajua mimi ni muda mrefu na kusubiri chumbani.
Nilikuwa nakuja.
Hakikisha kabla hujaanza kufanya naye tendo, wewe umekunywa dawa, na lazima ukishakunywa hiyo dawa ufanye naye tendo. Tena fanya naye tendo kisawasawa.
Haiwezekani bwana. Yaani mimi nimefanya kosa gani mpaka amua kunifanyia hivi?
Simtetei, ila ni wivu tu.
Kwa hiyo wivu wake ndio ukafanya viungo vyangu visifanye kazi kwa uweledi.
Na ndio maana mimi nilivyoingia hata humu ndani nilijua huwezi kufanya chochote. Usingekuwa upendo wangu kwako, nisingekwambia hata hili ninaotaka kukwambia. Ukivuka kizingiti cha mlango wako, jogoo lako linawika. Lakini ukitoka nje, jogoo lako halifanyi kazi. Na leo ndo kuna dawa hiyo inaitwa kiboko. Yaani ukijaribu kufanya naye tendo tu, kazi imeisha. Huyo ndo mkeo. Anafanya yote haya kwa sababu ya wivu aliokuwa nao kwako. Hivyo ukienda kumwambia mkeo juu ya hili nilokuambia, atajua wazi kuwa umemsaliti. Kwa hiyo kwenye kosa lake kuna kosa lako.
Mbona nitazama sana?
Yaani hata siishiwi hamu kukutazama.
Sawa. Wewe tangulia ndani nakuja.
Hivi Butua, kulikuwa kuna haja gani ya wewe kuninyima tendo wakati ni haki yangu ya msingi? Wewe unajua mimi nilikuwa na kiu kiasi gani? Unategemea usiponishughulikia wewe, nani anakuja kunishughulikia mimi haja zangu?
Nyamaza!
Nyadundo, nyamaza. Tena nisikilize kwa makini. Chochote kile unachokifanya, jua fika najua. Najua kila nyendo unaoifanya.
Uongo. Huo ni uongo, unatafuta namna ya kujitetea. Wewe sema ulikuwa na wanawake zako nje, kwa hiyo nguvu zako zote una.
Ndio. Na mwanamke wa kwanza na mwanamke wa pili na mwanamke wa tatu. Je, unachokifanya wewe ni sawa? Mimi na wanawake, unachokifanya wewe ni sawa?
Butua, nisikize nikwambie. Hivi unajua mimi nakuheshimu wewe kiasi gani? Ningekuwa sikuheshimu wewe, ningekuwa nimeshakudharaulisha huko nje. Unajua kama rafiki yako Kisoda ananitongoza mimi na ananitaka siku nyingi, lakini naitunza heshima yako.
Unahisi mimi sijui? Nyadundo, unahisi mimi sifahamu? Najua, najua sana, najua. Au niseme kakutongoza mara ngapi? Nikwambie kakutongoza mara ngapi? Umetongozwa umekataa, ndio unaniambia. Ungekubali ungeniambia mimi? Wewe ungekubali ungeniambia mimi? Sasa nisikilize kwa makini, tena makini sana. Unapokanyaga nimekanyaga, unapopita nimepita. Endelea kufanya hiko unachokifanya. Na tuna siku mbili za kukaa hapa. Iwe unataka tutahama, hautaki tutahama, na taraka utapata.
Hivi ulikuwa una maana gani ya kutoka hapa kwenda kumwambia mume wangu kila kitu tunachokifanya baina yetu? Ulikuwa una maana gani?
Nyadundo, mimi shoga yangu.
Semeni, kila tunachokifanya unakijua wewe na mimi. Hakuna mtu mwingine yoyote kati yetu. Vitu vyote alivyoniambia fika wewe ndio umemwambia.
Nyadundo shoga yangu, mimi siwezi kutoka hapa nikamwambia Butua chochote kuhusu mimi na wewe. Yaani sijasema chochote shoga yangu.
Semeni, usinipandishe kichaa. Naomba usinitibue. Semeni, naomba usiniuzi. Ulikuwa una maana gani? Eh? Mume wangu saizi hayupo nyumbani. Ameondoka kwa hasira na jazba. Hivi unategemea mimi ndio yangu?
Nisikize nikwambie Nyadundo. Mimi na wewe tumefanya vitu vingapi? Eh? Leo hii mimi nikuzunguruke wewe. Usijisaulishe alafu. Mimi ndio nilokupeleka kwa mganga. Sijui unanielewa?
Semeni. Unajikosha. Najua kabisa hapo unajikosha.
Najuta kukufahamu, najuta kukuamini, najuta, najuta kukuamini wewe, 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 kukuamini wewe, wewe, wewe. Nilikuona rafiki yangu, nikakufanya kipenzi changu, nikakufanya msiri wangu, nikiamini chako ni cha kwangu. Kumbe wewe sio mwenzangu, waniwinda tu ulevya kwangu, hujui maumivu yangu, ila yote namwachia Mungu.